Salaam oye! Tanzania safi! Mheshimiwa Dr. John Pombe Joseph Magufuli, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mheshimiwa Majaliwa Kassim Majaliwa, Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mheshimiwa Profesa Ibrahim Juma, Jaji Mkuu wa Tanzania. Mheshimiwa Job Ndugai, Spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mheshimiwa Mama Magufuli, karibu sana. Tunakushukuru umekuja kuungana nasi katika sherehe hii muhimu ya kufungua Terminal 3. Balozi Mhandisi John William Kijazi, Katibu Mkuu, Kiongozi Ofisi ya Rais. Mheshimiwa Paul Makonda, Mkuu wa Mkoa wa Dar es Salaam, mwenyeji wetu siku ya leo. Waheshimiwa mawaziri na waheshimiwa manaibu waziri, waheshimiwa mabalozi ambao leo mmeungana nasi katika sherehe hii, ninawashukuru na niseme kwamba karibuni sana. Mheshimiwa Selemani Moshi Kakoso, mwenyekiti wa kamati ya kudumu ya Bunge ya miundombinu, pamoja na wajumbe wa kamati hiyo ambao umeongozana nao. Mheshimiwa Raphael Chegeni, mwenyekiti wa kamati ya kudumu ya Bunge ya mitaji na uwekezaji wa umma, pamoja na wajumbe wa kamati hiyo ambao umeongozana nao. Makatibu wakuu wote waliohudhuria na manaibu katibu wakuu, wenye viti wa bodi mbalimbali zilizo chini ya Wizara ya Ujenzi, Uchukuzi na Mawasiliano, watendaji wakuu wote pamoja na wafanyakazi wote waliohudhuria wanaofanya kazi Wizara ya Ujenzi, Uchukuzi na Mawasiliano, waheshimiwa viongozi wa dini mliopo, niseme itifaki imezingatiwa. Mheshimiwa Rais, nianze kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema ambaye kwa neema zake anazidi kutujalia afya, anatujalia amani, lakini pia anatujalia kuona uongozi thabiti wa Dr. John Pombe Joseph Magufuli. Mheshimiwa Rais, ninaomba pia nitumie fursa hii kukushukuru sana kwa kukubali mwaliko wetu wa kuwa mgeni rasmi katika sherehe hii ya ufunguzi wa jengo la tatu la abiria katika kiwanja cha ndege cha kimataifa cha Julius Nyerere. Pamoja na shughuli nyingi ulizonazo, umekubali kutenga muda wako kuja kujumuika nasi kutuzindulia jengo hili. Tunakushukuru sana Mheshimiwa Rais. Mheshimiwa Rais, hafla hii ni yako na jukumu langu hapa leo ni kukaribisha ili uongee na wananchi wa mkoa wa Dar es Salaam na Tanzania nzima wanaokutazama na kufuatilia matangazo haya mubashara kupitia vyombo vya habari. Lakini kabla sijakukaribisha, naomba nitumie fursa hii kusema machache sana, na haya ni mawili tu. Mheshimiwa Rais, taarifa ya historia ya uwanja wa ndege wa kimataifa wa Julius Nyerere tangu mwaka 1956 imetolewa na mtendaji mkuu wa TANROADS ndugu yangu Engineer Patrick Mfugale. Niongezee jambo moja. Terminal 1, Terminal 2 na Terminal 3 kwa ujumla zitakuwa na capacity ya abiria milioni 8 kwa mwaka. Lakini Mheshimiwa Rais, kutokana na maendeleo ambayo umeyafanya katika hiki kipindi cha miaka mitatu, sasa hivi Terminal 1, Terminal 2 na Terminal 3 inapitisha abiria milioni 5 kwa mwaka. Na Ongezeko la abiria liko kati ya 2.5% na 3% kwa mwaka. Moja kwa moja unaona kwamba haitachukua muda. Terminal 1, Terminal 2, hata Terminal 3 nayo itajaa. Ombi langu kwako Mheshimiwa Rais, ile Terminal 2 inahitaji mambo mawili. Moja ni kuikarabati ipendeze kama ambavyo wamependeza wananchi waliokusanyika hapa, kama alivyosema Mheshimiwa Makonda kwamba wameoga. Lakini Mheshimiwa Rais, katika ukarabati huko ni vyema pia tukaongezea capacity na nafasi ipo, na mimi nina mpango wa kuengage consultant mwaka huu wa fedha ili aweze kutusanifia tuweze kuongeza capacity ikiwezekana mara mbili, badala ya kubeba abiria milioni 1.5 ibebe milioni 3 kwa mwaka, ili tuendelee kupanua kiwanja hiki. Lakini Mheshimiwa Rais, nikushukuru pia katika juhudi zako tumepata fedha kutoka Benki ya Maendeleo ya Afrika, tunajenga kiwanja cha Msalato. Tumemaliza kukarabati runway ya uwanja wa ndege wa Mwanza, na mwaka huu tutaanza kujenga jengo la abiria katika kiwanja cha ndege cha Mwanza. Lakini pia Mheshimiwa Rais, nikupe taarifa tu kwamba mwezi huu wa 8 tutasaini mkataba mwingine kwa ajili ya kukamilisha runway ya uwanja wa Songwe, na tutaanza kujiandaa kukamilisha lile jengo. Jambo la pili, Mheshimiwa Rais, ni kukushukuru. Tuna ndege 6 zinaruka sasa hivi ambazo zimenunuliwa katika awamu yako, lakini tuna ndege 2 zinafika mwezi Disemba. Ndege hizi kupitia michango ya wananchi, kupitia kodi ya wananchi, tumetumia trilioni 1.03. Mheshimiwa Rais, ninakushukuru sana. Nikushukuru pia kwa ajili ya ukarabati wa meli 2, MV Victoria, MV Butiama, lakini pia na kujenga cherezo Mwanza, na juzi nilikuwa kule, na ujenzi wa meli nyingine mpya kubwa itakayobeba abiria 1200. Nao pia miradi yote hiyo inafanywa kwa jumla ya shilingi bilioni 152, na yote hiyo ni kodi ya Watanzania. Mheshimiwa Rais, ninakushukuru sana. Lakini Mheshimiwa Rais, tayari Ziwa Nyasa ulitoa fedha bilioni 20. Tumejenga meli 3, 2 zimeanza kufanya kazi zile za kubeba mizigo, na ya abiria tutaizindua wakati wowote miezi miwili ijayo, ambayo itakuwa inabeba abiria kuzunguka katika Ziwa Nyasa. Mheshimiwa Rais, kama nilivyosema, hafla hii ni yako. Kwa